Zainabu Kastiko, ni mkazi wa makazi ya Sinza B. Sisi tulikuwa tunafanya kazi sigara. Wakati huo kipindi hicho waziri wa ardhi alikuwa Bryson. Bryson kukawa kuna kaya maskini. Akasema kaya maskini zipewe mkopo kutoka World Bank ili tuweze kujengewa nyumba nafuu tukatwe kwenye mshahara. Kwa hiyo kampuni yetu ilikuwa ndo dhamana, tukapewa mikopo, tukawa tunakatwa kwenye mshahara. Mwaka huu ulikuwa mwaka 72. Kwa hiyo 78 ndo tulivyoanza ujenzi. Tulivyoanza ujenzi, tulikuwa hapa palikuwa yani tukawa tunakata tunang'oa visiki, wafanyakazi wote wa sigara. Ndio hapo baadaye hapa pakawa pana ofisi ya CCM. Ofisi ya CCM ilipangishwa hapo wanapokaa madalali. Mimi mwenyewe nilikuwa mchumi. Nilikuwa nikaa hapo. Baadaye tena wakasema oh, ofisi ni ndogo, tafute sehemu nyingine. Marehemu Mzee Njechele ndio alikuwa mwenyekiti wetu wa ushirika wa sigara. Akasema mweke hapa, lakini mweke kitu ambacho kinahamishika, msijenge. Marehemu Mzee Malipula akaenda kuomba kibali, akakataliwa, akamwambia pale bwana, hatuwezi kutoa kibali cha kujenga, tunataka mweke kitu ambacho kinahamishika. Huko ni uwanja wa michezo wa sigara, open space.
Open space.
Basi sasa tukawa tunaenda hivyo tunaenda hivyo, kulikuwa kuna mikutano inaendeshwa. Kuna mwenzetu mmoja Mama Nyoka alikuwa anahoji sana kila kikao kikishakaa hapa, jamani, huu uwanja wa sigara inakuwaje?
Hapati jibu.
Hapati jibu. Basi tukawa tunaendelea hivyo hivyo tunaendelea hivyo mpaka sasa hivi ndio tunashangaa tunaona jengo limesimamishwa bila taarifa yoyote.
Hili jengo nani analolijenga?
Hatujui. Tumewaita chama ambao ndo wanakaa hapa, hawajatuambia. Wanasema hawajui.
Serikali ya mtaa?
Haijui. Tumeuliza vibali wanasema hawana. Yeah. Kwa hiyo tumeona hatuna sintofahamu. Na huu uwanja watoto wanacheza barabarani, wanakoswa na mabodaboda, tunasikia uchungu. Uchungu mkubwa sana tena. Wajukuu wetu wanapololo wanagongwa na magari.
Usilie mama, usilie. Usilie mama.
Inauma, inauma sana.
Kweli najua.
Sisi tunafaidikaje na hii uwanja?
Kweli.
Hakuna tunachofaidika sisi. Kwa hiyo sisi tunachotaka turejeshe uwanja wetu baki mtupu, kila kitu kitoke. Ili sisi tufanye mazoezi na wajukuu zetu wafanye mazoezi.
Kweli.
Kila kitu kitoke, hatutaki takataka yoyote hapa.
Kweli.
Naitwa Emmanuel Mkambala. Mimi kidogo katika vijana kidogo nimeona eneo hili kwa sababu nimeingia hapa mwaka 1983. Na mimi kidogo uzuri mamangu ndo alikuwa mwenyekiti Sigara Cooperative, Building Cooperative. Mamangu na mzee Cleo nafikiri ndo alikuwa katibu. Ili eneo kipindi cha nyuma, hii ni playground alikuwa tunatumia sisi hapa community yetu hii. Kuna sherehe za harusi, dada zangu wengine washafanyia send off hapa. Tulikuwa tunafunga turubai, tunakaa hapa tunafanya michezo hii. Sherehe za harusi zimefanyika sana hapa, send off za harusi. Lakini kinachoshangaza zaidi, siku za karibuni, miezi mitatu nyuma, tunaona kuna jengo limeibuka kama uyoga. Tunajaribu kumuita diwani wetu ambaye ndo rais wetu wa hii Sinza B, atoe ushirikiano yeye na mwenyekiti wa tawi, kwa sababu tunahoji nani anajenga, wanasema wajui. Kuna nyumba, baadhi ya nyumba hapa hata tukipiga rangi wanakuwa faster kufika pale kuuliza nani anapiga rangi kwenye nyumba hii, nani alitoa kibali, lakini kwenye ile hawajafika kwenye kutoa hiyo ushirikiano. Kwa hiyo sisi tunaomba wahusika wakuu mbele watusaidie katika kufuata ufumbuzi wa hii tatizo. Hii ni uwanja playground ya watoto, na sisi watu wa jamii tunataka kushiriki, kwa sababu hata mwisho wa mwaka tunafanyaga matamasha na wao wanajua. Diwani alikuwa na, kabla hajapata udiwani alikuwa anaweka hapa zile nini netball, mashindano netball, wana kule Sinza wapi na wapi wanashiriki hapa. Mpaka alipopata udiwani unaona yeye sasa yupo tofauti na sisi, hatuelewi. Lakini udiwani wake alipata kutafuta watu kutokana na eneo hili hapa walicheza netball. Tunaomba mamlaka husika waturudishie eneo letu, watoto waendelee kucheza, kwa sababu hatarishi wanacheza barabarani.
Amina Musa almaarufu ni Amina Kastiko. Nia na madhumuni kubwa tulikuwa tunaomba eneo letu, kwa sababu eneo letu tunaona limejengwa, hatujui anayejenga ni nani, na hii ni open space, huwa wanacheza watoto pamoja na sisi watu wazima, wazee wetu wanafanya mazoezi hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba waziri Utusaidie kwa namna moja ama nyingine kupitia maeneo yetu ili tuweze kupata eneo letu, watoto wetu waweze kucheza. Na ni kweli sisi wenyewe kwa sababu ni wakazi wa hapa hapa, kiukweli hatujui kwa sababu sisi wenyewe hatujawahi kuona wakijenga. Kwa taarifa tunazozipata na tetesi, jengo linajengwa usiku. Tunafanya biashara zetu maeneo haya haya, mchana hatuoni mafundi, lakini asubuhi tukiamka tunakuta jengo linapanda, kila siku linapanda. Limesimama baada ya sababu sisi tuna wiki mbili tunalifuatilia hilo jengo kwamba libomolewe tupewe eneo letu. Kwa hiyo tangia tumeanza kufanya kelele la kuwa tunataka eneo letu, hatujaona usiku wala mchana kama linapanda. Kwa hiyo anayejenga hapa hatumfahamu. Taarifa tumeshatoa kwa mkuu wa wilaya, hakuna mategemeo yoyote. Mwenyekiti serikali za mitaa tumempa, diwani. Kwa hiyo tunakuomba waziri, kwa unyenyekevu wetu wana Sinza B, utusaidie upite eneo letu tuweze kupata eneo letu la wazi, watoto waweze kucheza.
Tukilizungumzia eneo hili tunalifahamu, lakini kinachotuumiza, na imepata bahati nyinyi mmekuja kama waandishi wa habari leo, mmeona magari yalivyo. Tuulize watoto wanacheza wapi? Na mtoto huwezi kumweka limit akicheza eti acheze na nini. Akichuna mwenye gari anafokea mzazi, na we mzazi haupo. Tunachotaka ili eneo liwe wazi, jengo liondoke, magari yaondoke, watu wawe free eneo hili, kusiwe na kitu kingine. Hatutaki kuona sijui leo kuna gari, sijui kuna nini. Haya magari ndio yanafanya kwanza watoto wawe wakose uhuru. Siku utakuja kuna maeneo watoto washakufa kwenye magari na watu wazima waliojifungia kwenye magari wamekufa. Sasa sisi hatutaki kuona gari, hatutaki kuona chochote. Tunataka hapa tupaone pawe wazi, jengo liondoke na hapa pawe wazi, watu waendelee kuwa free na eneo la kwao. Eneo kama hili kweli linapoteza usalama wa watu na watoto, kwa sababu hapa uhalifu, watoto wanaweza kuwa wanacheza humu. Kuna watu wanaokota makopo, wanaweza kukuta mtoto anacheza akafanyiwa jambo na sisi tusiweze kujua, kwa sababu tayari kushakuwa kuna kificho. Hapa tunataka pawe wazi, watoto wakicheza, mama akicheza mtoto wake anamuona yule pale. Hapa pawe hakuna gari, hakuna nini, kuwe usalama. Usalama kwetu ndio kitu muhimu kwa watoto wetu.
Jina lako?
Naitwa Ali Haji.